Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu Al-Adab wa Unwanu Saada. Tunafika kwenye ukurasa wa 37. Sheikh mtunzi wa kitabu anasema nasihatu abi libnihi, nasaha ya mzazi kwa mtoto wake. Wasiyatul Khitab ibn al-Mu'alla, pia na usia wa al-Khattab mtoto wa al-Mu'la au al-Mu'alla. Sawa? Anasema Shekhe, minal wasaya albadi'ati almushtamilati ala ghurarin min al-adab hamida, miongoni mwa usia uliokuwa mzuri, sawa, ambao umekusanya, sawa, mambo mengi matukufu kunako adabu njema, sawa. Wasiyatul Khitab ibn al-Mu'alla al-Makhzumi ad-Dimashqi rahimahullah, ni usia wa al-Khattab ibn al-Mu'alla Allah mrehemu. Wa kana hakiman dha ra'yin libnihi, pia amekuwa ni hakim ambaye alikuwa na rai fulani kwa mtoto wake, sawa. Anasema shekhe, fahiya bihaqqin aniqa ar-rasfi, huyo usia kwa uhakika umepangwa vizuri. Aniqu au aniqatu manake jamil, kitu kizuri. Ama ar-rasfu ni upangiliaji wa kitu, sawa. Balighatul ma'na, usia uliokuwa na maana yenye ufasaha. Wayahsunu tahliyatul maqami bisawqi jumalin min durariha, inapendeza kupendezesha nafasi kwa kuleta sentensi kunako sentensi zake za dhahabu za lulu, yani kuonesha jinsi gani huyo usia ulikuwa ni mzuri. Kwa hiyo tunanukuu tu kidogo. Wantikhabu taraifi min lataifiha, na kuchagua yale yaliyokuwa mazuri zaidi katika yale maneno yake, yani maneno ya huyo usia. Qala rahimahullah, anasema al-Khatabi Allah mrehemu, akimwambia mtoto wake, sawa, iyyaka wa hadhara al-kalam, jitahadhari na maneno mabovu. Hadharun maana yake ifkun, uzushi, kuzua, maana yake batil, maana yake rakaka, ubovu, yani rakakatul kalam, maneno mabovu, sawa. Kathrat ad-dhahki wal mizah, na ujiweke mbali na kucheka hovyo, kucheka sana na kutania sana. Kadhalika akasema wa muhazalatu al-ikhwan, na ujiweke mbali na wandugu wasiokuwa serious kwenye maneno yao, sawa. Fa inna dhalika yudhhibu al-baha, Hakika hivyo vitu vyote vinaondoa nuru ya uso. Wayuqi'u shahna, na inaleta ugomvi. Wa alayka birrazana, na ni juu lako kushikamana na adabu na upole. Watawaqur min ghairi kibrin, na kuheshimu mtu pasina kuwa na kiburi. Min ghairi kibrin yusafu mink, pasina kuwa na kiburi ambacho unasifika kwacho. Labda mjini kuna watu wanakusifu kwamba wewe ni mwenye kiburi, wanakuona kwamba uko na kiburi, kumbe waheshimu watu pasina kuonesha kiburi cha aina yoyote. Wala khuyala yuhka anka, alkhuyala ni hivyo kiburi, wala kiburi ambacho kinazungumziwa watu wanakuwa na kusema mjini, kumbe wewe jishushe mbele za watu, kuwa na adabu mbele za watu. Walqa sadiqaka wa aduwaka biwajhi ridha, kutanana na rafiki yako, kutanana na adui yako kwa uso wa ridhaa. Usiwe na hasira, usiwe na chuki, kutanana naye kwa furaha. Wakufa al-adha, na uondoe mabaya. Ziwia kila kitu ambacho unajua kitaleta matatizo kati yako wewe na ndugu yako, jiweke nacho mbali. Kitaleta matatizo kati yako wewe na rafiki yako, jiweke nacho mbali. Min ghairi dhallatin lahum, pasina kuwadhalilisha. Wala haibatin minhum, wala kuwaogopa. Yani zungumzia tu kiuadilifu. Sawa Sheikh. Tunaendelea. Wa kun fi jami'i umurika fi awsatiha, na kwenye mambo yako yote kuwa kati kwa kati. Fa inna khayral umuri awsatuha, kwa hakika mambo yaliyokuwa bora ni yale yako kati kwa kati. Usivuki mipaka wala usizembei sana. Cheza kati kwa kati. Waqallilil kalama, punguza maneno, si mwenye kuongea sana. Wa afshi salama, tolea watu salamu Sheikh. Sijioni mwenye kiburi kakataa kutolea watu salamu eti mpaka wakusalimia, haifai. Wamshi mutamakinan qasda, na utembee kwa umakini tena kiusawasawa, hapana kujinyanyua wala nini. Tembea tu kati kwa kati, usijinyanyue, usitembee kwa kudundika. Tembea kwa umakini na tena utembee kama gisi sheria inavyotaka. Wala tukhatta birijlik, wala sio utembee uko unaenda unaburuza miguu chini, unarusha vumbi Sheikh. Wala tashabu dhilak, wala usiende unaburuza nguo yako chini. Labda umevaa kikoi kinaenda kinagusa chini, usiende unaburuza nguo, tembea vizuri, vaa nguo yenye kukuenea sawa sawa. Sawa. Wala talwi unuqaka, wala talwi unuqaka wala ridaaka, wala usi mwenye kuinua shingo lako wala nguo yako. Bi maana nakusudia hata utakapokuwa uko unatembea barabarani, tembea kwa utulivu, tembea kwa tawadhu, nenda ukitizama chini. Sio unatazama barabarani kila kitu chenye kupita uko nacho, kila mtu uko naye. La, sio katika adabu hizo. Tembea unatazama chini. Waqul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waaminifu wastiri macho yao waende wanatazama chini na wahifadhi tupu zao. Wala tanzur fi itfik. Wa alaykum salam. Wala tanzur fi itfik, bimaana wala usi mwenye kujiona. Ili neno lote lizima, wala tanzur fi atfika, bimaana usi mwenye kujiona, usi mwenye kujifakharisha.
Sawa Sheikh.
Nipigia na simu kwa
Ndio mimi niko nashangaa.
hapo Vodacom yako imepanda
Tunaendelea. Haya ni Mungu na ndizi tu.
kuna ameisha, kuna umea yuko hapo sasa.
Tafuta no tafuta. Sijui kwenye kitu sijui kwa kitu wapi. Tunaendelea.
Naam. Kama ni grupu ya fawaid.
Wala tukthir liltifat. Wala usigeuke hovyo. Kila mara unageuka kila tulia sehemu moja wakati unapokuwa unatembea. Tizama penye pana kuhusu, sio kila wakati unakaa unageuka pembeni, kila wakati unataka chenye kupita ukijua ni kitu gani. La, si hivyo Sheikh. Wala taqifu ala aljamaati. Barakatu unapokuwa umekaa labda na watu fulani, usiwe mtu mwenye kuwasimamia Sheikh. Wenzako wamekaa wewe umesimama, la, sio vitu kama hivyo. Wala tattakhidhi suqa majlisa, wala si mtu akwenda kupenda kupiga maligala sokoni. Kuna watu wako hivyo Sheikh. Anageuzia kikao chao sokoni. Wala alhawaniti muhaddatha, wala usigeuzi dukani kuwa ndo sehemu zenye kuzungumziwa hivyo. Kwa unaenda kupiga mavikao madukani dukani. Sawa? Wala tukthiru almiraa, wala usizidishi usikithirishi kufanya mijadala. Wala tunazi' as-sufaha, wala usibishani na wasiokuwa wasomi, usibishani na wajinga Sheikh. Unakutana mtu ni msomi mkubwa kwa anabishana na mtu mwenye sio msomi, baadaye tukane na kuwa tatizo lingine. Umekiwa Sheikh? Fa in takallamta fakhtasir, utakapoongea basi punguza. Sawa? Bimaana utakapokuwa unazungumza usimuingie maneno. Ongea maneno madogo tu, na ndio ilikuwa katika mwenendo wa Mtume alayhi salatu wasalam. Alikuwa anaongea maneno madogo yenye kueleweka. Sawa? Wa idha jalasta wa in mazahta faqtasir, na utakapomtanilisha mtu kuwa katikati. Sio mtanilishe mtu mpaka ukapitiliza kipimo, ukazidisha mipaka. Wa in mazahta faqtasir, hata ukitania na mtu punguza, weka wastani. Wa idha jalasta fatarabba, na utakapokaa kaa kwa kukunja miguu. Ile msemo wetu tunasemaga kukaa kistaarabu, ile ya kukaa unaingiza mguu kwenye mguu mwingine, ndio maana ya neno atarabbu. Umeelewa hiyo? Tarabbu umeelewa?
Rabbo maki ile tunaangalia hivi kama kuna kule.
Sawa. Watahaffadh min tashbiki asabi'aka wa tafqi'iha,
Mashika.
na ujilinde katika kukamatisha vidole vyako. Vidole unaviingiza kwenye vidole vingine. Umekaa mbele za watu unakaa unacheza cheza na vidole. Watafqi'iha, na kuvivunja. Ila kuko mbele za watu shekhe, unakaa mtu umekaa naye huyu anaanza kukaa anafanya vunja vidole. Hiyo haifai shekhe. Sio katika akhlaq njema. Wala abthu bihiyatik, kadhalika jilinde na kukaa unacheza cheza na ndevu uko mbele za watu. Uko katika darsa, uko unazungumza watu, usikie unacheza cheza na ndevu zako, hiyo yote haifai. Ndio bwana Yesu. Kama Yesu Bwana Yesu anataka kufanya. Watu nikaa mdarasa tukao kikao chukua ndevu zake, huyo anaziweka mkinywa. Pap. Shida Sheikh.
Wa khatamaka, na kadhalika jitahadhari kucheza cheza na pete yako kwa mbele za watu. Mtu amekaa mbele za watu kila wakati anakaa anachomoa pete anairudisha, anaichomoa anairudisha, havifai, haileti picha nzuri. Sawa. Wa dhuabati saifik, kadhalika ukawa unachezesha ule mkono wa mpanga wako, au kile kiposheti chako, kile kimfuko chako cha kuwekea mpanga. Kila wakati unakaa uko na mpanga, kila saa unakaa unauchomoa, unaurudisha, unauchomoa, unaurudisha, havifai. Wa takhlil asnanik, kadhalika jitahadhari mbali na kukaa unacheza chezea meno. Umekaa mbele za watu kila saa unakaa unaingiza ingiza vidole vyako ndani ya meno, haipendezi. Wa idkhali yadika fi anfika, na kukaa unaweka mkono wako kwenye mapua yako huko mbele za watu, sio akhlaq njema. Wa kathrati tardi dhubabi anka, na kukaa unafuzafuza nzi kila wakati. Mtu uko mbele za watu shekh, kila wakati kila kazi kakipita usharusha mkono, kakirudi unarusha tena mkono, haileti picha nzuri. Wa kathrati tathaub, na kadhalika kukaa mbali na kutotoa mayai kila wakati. Mwai ukija shekh, upambana gisi yote uziwie usitoki, pambana gisi yote uziwie ule mwai usitoki. Watamatti, na kadhalika kutembea kwa kujiona. Na mtu anatembeaga kule anajisikia, kila mtu anaona huyu jamaa anajiona kweli, mpaka na kisa anatembea anajionyesha, inaonekana kama vile anajifakharisha. Washbahi dhalika mimma yastakhifuhu an-nasu minka, na mfano wa hayo tuliyoyataja ambayo yatapelekea watu kushusha thamani. Wayaghtamizuna bihi fika, na wanaikawa na kukibehi. Sawa. Liyakun majlisaka hadia, kikao chako kiwe ni cha utulivu. Wa hadithaka maqsuma, na maneno yako maongezi yako yawe yamegawiwa, yasiwi mengi, yawe wakati kwa kati. Wa asghi ila al-kalami al-hasan mimman haddathaka min ghairi idhari ajab minka, na usikilize maneno mazuri kutoka kwa yule mwenye anakuzungumzisha pasina kudhihirisha kujiona kwako au kiburi chako. Wala mas'alati i'adatin, wala usikae unauliza masala kila wakati. Suala limoja umeshaliuliza, baada muda unalirudia tena. La, usirejerejee suala ambalo limeshaulizwa. Wa a'rid 'anil fakahati min ad-dawahik wal hikayat, jiweke mbali na historia za kuchekesha chekesha na hadithi hadithi zile vitandawili, hadithi njoo, ili tu watu wapate kucheka cheka tu. Wala tuhaddith an i'jabika biwaladika wala jariyatika wala an farasika wala an sayfika, na wala usizungumzie, sawa, kwa kile chenye kukufurahisha, kumwambia mzazi wako wala kumwambia jirani yako, sawa. Au labda ikawa ni masala kuhusiana na farasi yako unaweza kuwa umepata, au mpanga lako umelipata. Bimaana sio kila kitu cha kuhadisia. Kuna wengine mambo ukiyapata baki naye mwenyewe shekhe. Wala tuliha fil hajat, usinganganie haja. Yani mtu ana shida fulani unaenda kumuomba mtu kangangana hilo hilo, kisha kwambia hana kimbado unangangana tu. La, tulihu inatoka kwenye fi'lu alaha. Wala takhsha fi talabati, wala usiogopi katika kuomba kitu kama unakihitajia, lakini usikinganganie, usibaki unamshupalia mtu na hana. Wala tu'lim ahlaka wa waladaka fadlan an ghairihim adada malik. Maneno mazuri haya. Mke wako asilisikie, mke wako na mtoto wako, hata na watu wengine wasijue idadi ya pesa zenye uko nazo. Ulipata hiyo Yesu? Asilisikie hapo ndani Sheikh. Fa innahum in ra'awhu qalila hunnat alayhim, Wakiziona ni ndogo, wakihitaji pesa ni ndogo, wanaingiwa na huzuni. Sawa. Wanasikitika, wanaweza kuwa na tamaa, wanajiwaza jinsi gani wanaweza wakapata pesa nyingi. Wa in kana kathiran lam tablugh bihi ridahum, na zikiwa ni nyingi pia hivyo hivyo zitawasikitisha. Kwa sababu gani? Sio zao, hawatozipata mpaka ngoje kukuomba wewe. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kinaingia kujenga katika roho yao kitu kwa kizuri. Kumbe asijue mtu idadi ya pesa zilizokuwa nazo, iwe mke wako, iwe mtoto wako, hata iwe ni rafiki yako, asijue. Wa akhifuhum fi ghairi unfin, wahofishe pasina kuwakazia sana. Yaani wahofishe ndugu zako, familia yako, waogope mali zako shekhe, lakini usiwakazii, usiwatii ugumu kabisa. Walin lahum fi ghairi dha'fin au dha'fin, kuwa mpole kwao pasina udhaifu. Yaani usiwi mpole ukaonekana kwamba wewe ni mdhaifu shekhe. Kuna mzazi ni mpole mpaka na mtoto anakuwa mheshimu mzazi wake. Haifai kuwa hivyo. Wala tukthir al-isharata biyadik, na usikithirishi kuona ashiria ashiria kwa mkono wako kila wakati. Mtu anakuuliza kitu unamuonyesha tu kwa mkono pale, hausemi. Mtu anakuuliza kitu unakubali kwa kichwa, unakuuliza kitu unakataa kwa kichwa, ya unakuwa kama bubu. Zungumza. Wala tahaffaz ala rukbatayk, wala tahaffaz ala rukbatayk, na wala usikunji magoti yako pasina kuwepo utulivu. Kuna mtu anakunja magoti shekhe, position amekaa position mbaya, anaweza kapumua hapo ikawa tatizo mbele za watu. Kumbe kaa vizuri, jipange. Watawaqi humrat alwajh, tahadhari sana kuwakasirikia watu. Mtu anakasirika mpaka uso unakuwa mwekundu shekhe. Sawa. Wa iraq aljabin, na mishipa inakuwa hapo usoni, shingoni au kwenye mbomo, kwenye bapa la uso. Mtu anakasirika mpaka mishipa ya kichwa inasimama. Kila mtu yani bila hata hajasema, kila mtu anaona ile mishipa anasema fulani kweli leo kachukia. Jitahidi hivyo vitu vyote visidhihiriki katika akhlaqi zilizokuwa njema. Wa in sufiha alayka fahlum, ikiwa watoto kufanyia ujinga na upumbavu na ushenzi, basi wewe kuwa mpole kwao. Wa in hudia wa in hada ghadabuka fatakallam, na adhabu na ghadhabu yako, hasira zako zikitulia, zungumza. Na hilo kilichunguza ni ukweli. Ukizungumza kuwa na hasira unafanyaga majanga, kisha baadaye unaanza kujuta. Sasa unaanza kuomba misamaha, ilikuwa ni hasira, tusameheane, kwa shida. Ndio maana wakati utakapokuwa umekasirikishwa, kuwa mpole na hasira yako sasa itatulia, zungumza sasa, utajikutana unazungumza vizuri. Wa akrim aradak wa alqi alfudula ank. Kadhalika mkirimu mwenzako kwa yale yenye utakuwa uko nayo, au labda mtu kaja kukutembelea, mkirimu sawa. Kadhalika vile vitu ambavyo havifai achana navyo, sawa. Tunaendelea. Wa idha aw'adta fahaqiq, na utakapotoa ahadi hakikisha umetekeleza hiyo ahadi. Wa idha haddathta fasaddiq, wa idha haddathta fasduq, na utakapozungumza basi kuwa mkweli kwenye maneno yako, sawa. Wala tajhar bimantiqika kamanazi'il asammi, na wala usidhihirishi kuongea kwako, sawa. Usidhihirishi, yani usipandishi sauti kana kwamba unamuongelesha bubu, unamuongelesha kiziwi, sawa. Bimaana nataka kusudia utakapoongea na mtu usipigi kelele, usiongee kwa sauti kubwa, kama kwamba vile uko unamwambia mtu mwenye hasikii. Ongea na mtu kwa utaratibu wa kusikie. Mko watu wawili, unakutana mnaongea mpaka mtu mwenye barabarani anawasikia Sheikh.
Tukhafit bihi kamukhafatati al-akhras, na wala usishushi sauti sana kama vile utafikiria ni bubu, yani kana kwamba vile uko unaongea na bubu. Unaona, unapoongea na bubu hautoki sauti, ishara tu ndo zinatumika. Kumbe hapa anatuonyesha nini? Inabidi uwe kati kwa kati, usiongee kwa kupiga fujo wala usiongee kwa sauti ya chini utafikiria ni bubu. Watakhayyar mahasin alqawli bilhadith almaqbul, tafuta kauli katika maneno yenye kukubaliwa. Wa idha hadatha bisama'in fansibhu ila ahlihi, na ukizungumza maneno ambayo umeyasikia kwa mtu, ukizungumza maneno ambayo uliyasikia kwa mtu yanasibishe kwa mwenye nayo. Fulani amesema hivi na hivi na hivi. Usizungumze ukafanya kana kwamba vile ni maneno yako wewe, hapana, yataje mwenye nayo. Wa iyyaka wal ahadith al abirati al mushanni'ati allati tunkiruha al qulub, jitahadhari na maongezi yanayozungumziwa almushanni'a, tena mabaya yenye ukali kabisa, yenye kukemea, yenye kushambulia, ambayo nyoyo zinayachukia. Kuna mtu anakupa neno mpaka nafsi yako Sheikh, unaweza ukaumwa hadi ukaingia kwa mganga huko na tafakari tu lile neno limoja, ila likawa lizito kabisa. Wataquffa laha aljulud, mpaka na ngozi zikasimama kwa uzito wa neno lenye umepewa Sheikh. Na yale maneno asivyo Mswahili anakuambia, unaona jamaa amesema vyake, ila nimempa langu limoja tu akakaa kimya. Afadhali lile limoja lilo Sheikh limeshinda maneno 10 yenye umeongea. Wa iyyaka mudha'af al-kalami mithl, jiweke mbali na kurudilia rudilia maneno. Mfano naam naam, uko unaongea na mtu naam naam naam, au la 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 la, hamna haja, ajil ajil, harakia harakia harakia, wama ashbaha dhalika, na mfano wake. Ongea maneno kama neno limoja limeeleweka basi, usikiona kama unakuzisha kuzisha maneno ili ni tatizo. Sawa. Wala ta'ud nisfa al-luqma thumma tu'idu ma baqiya minha munsabigha fa inna dhalika makruh. Usikati tonge kipande, sawa, kisha kile kipande kingine chenye nacho kwenye mkono ukarudisha tena katika mchuzi kwenda kutoweza. Sio unanielewa? Yaani mtu umechukua mathalan tuseme labda ni ugali, umeukata, kuna mtu anakutana katisha meno shika, afu anarudisha tena kwenye mchuzi, haifai hiyo vitu. Kuna watu ambao wanakiraika, fa inna dhalika makruh, hilo jambo linachukiza. Sawa. Kata lenye liko sawa sawa na uwezo wako wa kumeza ndio utumie, hapana kukata, au kama utalikata basi ulikate lingalike na mapema. So umengoja kuja kulikatia huku kwenye kinywa afu ndio ulirudishe tena kwenye bakuli au sahani, kwa shida. Wala ta'ib shay'an mimma qurriba ilayka ala ma'idatin biqillati khallin au tabilin au asalin, wala usiweke aibu kile ambacho kilicholetwa katika meza yako, labda kwa upungufu wa siki vinegre, sawa, au tabilin au asalin,
Feni wana nipiga macho.
au ikawa ni asali. Sawa. Kwa hiyo Sheikh anatuonyesha kwamba usiweke aibu kitu chochote. Chakula chochote kitakapokuja usi mwenye kukiwekea aibu. Fa inna sahabata qad sayyarat li nafsiha mahaba.
Na desturi kama wanakupigia pigia simu.
Tabil ni viungo vya kuweka chakula kama viungo vya pilau hivyo. Yule watu wanasemaga baharati. Kuna viungo unaweka katika wali unabadilisha rangi. Mara nyingi inakuwa ya Wahindi. Sawa? Anasema Sheikh, fa inna sahabata qad sayyarat li nafsiha mahaba, hakika mawingu yamekuwa yenyewe pekee kuwa yenye kuogopwa. Bimaana hivi, wakati mtu unapoinua unapoinua juu, unapotazama juu, sawa? Mtu asili ya mwanadamu anajikuta unakuwa na uoga. Ila Sheikh anataka kusudia nini? Yaani hapana kuinua maneno yako au hapana kuzungumza maneno yasiyokuwa na haja. Kuwa na uoga na yale maneno yako. Unapoinua maneno kama jinsi mbingu ilivyoinuka juu, sawa? Uwe na hofu yale maneno yanapoinuka juu, yatakapoanguka inakuwaje? Ndio maana Rasulullah akwambiaga neno likishatoka mzee haliwezi likarudi tena. Wala tumsik imsaka al-mathbur wala tumsik imsaka al-mathbur. Sawa? Lazima. Wala tumsik imsaka al-mathbur, na wala usibani kana kwamba ni mtu ameangamia, yani usibakhili. Wala tabdhir tabdhira safihi al-maghrur, wala usimwagi sana kama vile kama mwenda wazimu ambaye kadanganywa. Toa tu, toa tu, la bimaana usimwagi sana, yani usitoi sana, usitoi hovyo kwa kufanya israfu. Sawa, yani usifanye israfu katika kutoa, usifanye israfu na kadhalika, usibani ukawa bakhili kupitiliza kipimo. Wa'rifu fi malika wajib alhuquq, elewa kwamba kwenye mali yako kuna wajibu, kuna mali ambayo ni wajibu ya haki uitoe. Wa hurmata sadiq, kadhalika kuna fungu la rafiki, kuna heshima ambayo rafiki yako anapaswa heshimike kwayo. Wastaghni 'anil nas yahtajuna ilaika, na kadhalika jitosheleze na watu ambao wanakuhitajia, yani wapatie watu, kama ni zaka, wape watu zaka ili wasije kukutafuta. Watu wanakuhitajia, wana shida, wapate mali kutoka kwako, toa zaka wapatie. Sawa. Wa'lam anna al-jash'a yad'u ila tab'. Elewa kwamba shibe inapelekea kwenye aibu. Kata juu ya kurekodi kisi inaita hivyo aingie kila makipiga na kati. Sawa Sheikh. Aljash'u ni shibe. Unaona mtu ameshashiba kisa afika na kana toa ile tunasemaga mbwevu. Huko mbele za watu unafanya hivyo vitu Sheikh. Unatoa shibe mbele za watu. Hiyo inaleta aibu Sheikh. Waraghabatu kama qila tuqu raqaba. Na Utashi, mtu anapokuwa ametaka kitu inagonga shingo, na wakati mtu anaposikia unataka kitu unasikia kabisa haupati amani hata kidogo. Waruba aklatin tamna'u akalat, na huenda kukula mara moja mtu ukashiba itakuziwia mtu kukula kula hovyo. Wa ta'affufu malun jasim wa khuluqun karim, na kujilinda kujiheshimu ni mali yenye thamani na ni tabia iliyokuwa tukufu. Sawa. Wa ma'rifatu ar-rajuli qadrahu tusharrifu dhikrahu, na mtu kujua na nafasi yake inapatia utukufu utajo wake. Kujijua tu wewe kwanza na nafasi yako itakusababishia wewe utajwe vizuri mbele za watu. Waman ta'adda al-qadra hawa fi ba'id al-qa'r, na yule ambaye atakayevuka na nafasi yake ataanguka kwenye shimo lirefu sana. Al-qa'r ni rindi. Bimaana mtu unajijua na nafasi yako, usivuki mipaka ukaenda nafasi sio kwa nafasi yako. Sawa? Tunaendelea. Wasidqu zain, wasidqu zainun au naam zainun. Ukweli unamuinua mtu. Walkadhbu shinu, na uongo unamshusha mtu thamani. Wala sidqun yusra'u 'atabu sahibihi ahsanu 'aqibati min kadhibin yaslamu alayhi qailuhu. Wala sidqun yusra'u au yusri'u 'itaba sahibihi ahsanu 'aqiba min kadhibin yaslamu alayhi qailuhu. Uongo ambao utampelekea mtu kuadhibiwa haraka, la, ukweli ambao utampelekea mtu kuadhibiwa haraka ni bora kuliko uongo ambao unamsalimisha mwenye kuusema. Sawa mashe zangu? Mimi nataka kuonyesha kwamba vile ukweli ni ukweli tu, afadhali uadhibiwe lakini uwe mkweli kuliko kusema uongo ukasalimika. Wa muadatu alhalimi khairun min musadaqati alahmaq, kumfanyia uadui au kumwadhibu mtu mpole mwenye kusema ukweli ni bora kuliko kumsadikisha mtu ambaye ni mjinga. Sawa mashaza. Waluzumu alkarimi ala alhawani khairun min suhbati alli'am ala alihsan, kulazimiana na mtu mkarimu katika matatizo ni bora kuliko kushindikizana na mtu mwenye lawama katika mambo mazuri. Mtu mbaya, shekhe mwenye lawama kila wakati, hata ukimshindikiza kwenye jambo lizuri, ipo tu siku atakupiga lawama. Wewe hata kama tumeendaga kule, si baada ya mimi kukungangania, bila hivyo ungeendaga, inakuwa lawama zingine. Tashabbah bi ahli al-aqli takun minhum, jifananishe na watu wenye akili na busara, utakuwa miongoni mwao. Watasanna lisharafi tudrikuhu, na utengeneze utukufu utaweza kuupata. Utafute utukufu utaupata. Wa'lam anna kulla mri'in haythu wada'a nafsahu, na uelewe kwamba kila mwanadamu popote penye ataweka nafsi yake. Sawa? Popote penye ataweka nafsi yake, yani kila mwanadamu atahukumiwa sawa na penye ameweka nafsi yake. Nafsi yako ukiweka fasi pabaya utahukumiwa vibaya, ukiweka pazuri utahukumiwa vizuri. Wa inna yunsabu sani'u ila sana'atihi, kwa hakika kila mfanyakazi ananasibishwa kwa kazi yake. Ukiwa unashona viatu utaitwa fundi viatu. Ukiwa Wewe ni mshonaji utapewa jina la, yani jina linakunasibiana na kazi yako. Walmar'u yu'rafu biqarinihi, neno lizuri. Mtu anajulikana kwa rafiki yake. Ukiona rafiki mbaya na sisi tutakuhukumu na wewe kama uko mbaya. Hasa cha ajabu leo kumwambia mtu usitembee na mtu wa bid'a, eti kwa nini nitembee na mtu wa bid'a na mimi nakuwa wa bid'a? Sheikh, almar'u yu'rafu biqarinihi, mtu anajulikana kwa rafiki yake. Wa iyyaka wa ikhwana su'i, jitahadhari mbali na wandugu waovu, warafiki waovu. Fa innahum yakununa man rafaqahum, kwa hakika watu waovu huwa wanawafanyia khiana wale wenye wanashindikizana nao. Sawa, wayuhzinuna man sadaqahum, na wanamuhuzunikisha yule anayewasadikisha, yule anayewaamini na kuwakubali. Sawa, wa qurbihim a'da min aljarab wa rafdihim min istikmal aladab, na ukaribu wao ni kuvuka aljarabu, inakuwa ni kile kifuko cha kuwekea mpanga au kifuko cha kuwekea maji.
Ile ni farasi wanaweka
Naam.
ile watu farasi wanaweka kwa ndoa.
Aljarab ni aina ya ugonjwa ambao unamsababishia mwanadamu, ukimbana huyo ugonjwa anakuwa anajikuna kuna ovyo. Kwa hiyo waqurbihim a'da min aljarab, kuwa karibu wa ndugu waovu, wa rafiki wabaya ni kubaya zaidi kuliko hata huo ugonjwa ambao unakuwa unakusababishia wewe kujikuna hapa na hapa, unawashwa yani. Wa rafdhihim min istikmal al-adab, na kukaa nao mbali ni katika ukamilishaji wa adabu, ni katika adabu iliyokamilika. Sawa. Wa ikhfaru almustajiri lu'mun, na amana ya yule ambaye aliyeazima au aliyoikesha. Sawa, ukaitekeleza ile amana ipasavyo. Elewa kwamba ile amana ni kitu kizuri. Lu'mun ni didu shu'um, shu'um ni mkosi. Wala ajalatu shu'um, haraka haraka ni mkosi. Mara nyingi watu wakiharakia harakia huwa wanaangukia katika matatizo, lakini katika masala ya ibada watu tuharakie. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, harakeni katika kuomba msamaha kwa Mola wenu. Wasu'u tadbir wahnun, na kadhalika upangiliaji uliokuwa mbaya ni matatizo. Kwa hiyo unapofanya kitu cha kujitulize, kipange vizuri. Wal ikhwanu ithnan, wa ndugu zako ni wawili, wako aina mbili. Famuhafidh alayka inda albala, ndugu wa kwanza ni yule ambaye anakuilinda wewe wakati wa matatizo. Wasadiqun laka inda arraha, na ni yule mwenye anakusadikisha wewe wakati hauna shida. Fahfadh sadiqa albala, yule rafiki yako ambaye amekujali wakati wa shida, mlinde huyo, anakufaa. Watajannab sadiqa alafiya, jiweke mbali na yule rafiki ambaye anayekujali wakati uko kwenye afya njema. Fa innahu a'da al-a'da'i, huyo ni mbaya, ni adui wa maadui. Rafiki mwenye anakujua wakati wa raha sio mtu, lakini rafiki mwenye anakujua kwenye shida na raha, huyo ndiye anafaa kulindwa na kuwekwa naye karibu. Waman ittaba al-hawa mala bihi rada, kalimatu rada, tazama maana Sawa? Sheikh anasema wamanitaba alhawa mala bihi rada, na yule mwenye kufuata matamanivu yake basi ataangukia kwenye kuangamia. Kwa hiyo inabidi watu tusifuate matamanivu. Sawa. Hapa pana neno tumesema wa ikhfaru almustajiri la umun. Sawa. Bimaana kuto kutekeleza amana ya aliyekuwekesha nayo, elewa kwamba ni tabia chafu. Ni tabia chafu. La ni tabia chafu. Wala ajalatu shu'umun, na haraka ni mkosi. Wasuu tadbir wahanun, na upangiliaji mbaya ni matatizo. Wal ikhwanu ithnan, wa ndugu wako aina mbili. Famuhafidhun alayka inda albala, kuna yule anayekulinda wakati wa matatizo. Wa sadiqun laka inda arraha, na kuna yule anayekusadikisha wakati wa furaha na raha. Sawa. Bimaana kuna yule rafiki ambaye anakujali wakati wa matatizo, na kuna mwingine sadiqun laka, ni rafiki yako wakati wa raha. Fahfadh sadiq albala, mlinde, mchunge, mlinde, mzingatie rafiki wa wakati wa shida. Watajannab sadiq alafia, jiweke mbali na rafiki wa wakati wa raha. Fa innahu a'da al-a'da, huyo ni adui mbaya sana. Waman ittaba'a al-hawa ma bihi rada, na yule ambaye atakayefuata matamanivu yake basi ataangukiwa na kuangamia. Wala taj'al malaka akrama alayka min 'irdika, wala usifanye mali yako kuwa ndio tukufu sana kuliko utu wako. Kuna mtu anaona kama pesa yake ndio kila kitu. La, utu wako ndio kila kitu. Usimdharau mtu kwa ajili ya pesa zako. Pesa zitakwisha, utadharaulika na wewe. Kumbe mheshimu mtu. Yuko na pesa hana pesa, mheshimu. Uko na pesa hauna pesa, mheshimu mtu. Wala tukthiri kalama fatathqulu ala alaqwal, usiongei maneno mengi ukawachokesha watu. Wamnahil bishra jalisik walqabuli mimman laqaka, na pana furaha ya uso kwa rafiki yako na kukubali kutoka kwa yule mnayekutana naye. Bimaana hivi, unapokuwa uko na mtu mmekaa naye mko mnazungumza, sio ikawa namnunia, zungumza naye huku ukimuonesha uso wa furaha, sawa, na kumuonyesha kwamba vile unakubaliana na kile ambacho anachokizungumza. Kadhalika yule ambaye anataka kukutana na wewe, mpatie na nafasi ya kukutana na wewe, umsikilize. Wakun mutaqarriban mutaazziza, na uwe mtu mwenye kujisogeza karibu na watu, pia uwe mtu mwenye kuwainua watu, kuwaheshimu. Muntahizan fi fursatika, mwenye kutumia fursa yako. Rafiqan fi hajatika, kadhalika uwe rafiki wa haja zako, kuwa karibu na haja zako, jifunze jinsi gani utakavyozitatua. Mutathabitan fi hamlatika, kadhalika uwe mtu mwenye thabati wakati wa matatizo yako. Ukipata na matatizo, sio legelege, sio ubabaike, sio anze kupayuka huku na huko, la, tulia. Walbas likulli dahri thiyabihi, basi kila nafasi iwe na vazi lake, kila upepo uwe na vazi lake. Sawa. Andaa vazi lako special kwa ajili ya kwenda kufanyia ibada, vazi special umeliandaa kwa ajili ya kwenda kuzungumza na marafiki zako, weka na mavazi tofauti. Wa ma'a kulli qaumin shaklahum, pamoja na kila watu waende sawa na mfumo wao jinsi walivyo, yasende tu kinyume na sheria ya Allah. Wahdhar ma yalzimuka laimata fi akhiratika, jitahadhari mbali na yale mambo ambayo yatakusababishia wewe kulaumika siku ya Kiyama. Sawa?
Wala ta'jal fi amri hatta tanzura fi aqibatihi, wala usiharakii jambo mpaka utazame mwisho wake uko vipi. Wala tarid hatta tara wajha almasdar, wala usiingie kwenye jambo mpaka utizame limeanzia wapi. Usikurupuki, tumesikia habari ukaingia mkesi sio kuhusu. La, tazama kwanza hii dosia nataka kuingia mwisho wake wapi. Mfano kama leo unakutana kama kisi masala labda ya vume ya radi, na unataka kuingia. La, tazama kwanza, nikiingia katika huu uwanja nataka niingie, hii radi ziko zinapigika, mwisho wake utakuwa ni upi na imeanzia wapi, kitu gani ambacho kimesababisha. Jifunze kwanza masala. Wa munaza'atuka laimi tut'imuhu fik, na kulazimiana kwako na mtu mwenye lawama lawama kutakulishiza kinywa chako. Yaani utajikutana na pia unalaumika, utajikutana pia unaenda na kutukanana naye, yaani utaingia tu kwenye matatizo. Waman akrama irdahu akramahu an-nas, yule mwenye kuheshimisha utu wake watu watamheshimu. Wewe kwanza jipatie kwanza ule utu, heshima ijipe wewe mwenyewe na watu watakuheshimu. Wa dhammu aljahil iyyaka afdal min thanaihi alayk, mtu mjinga kukuchafua wewe ni bora kuliko mtu mjinga kukusifu. Maana mtu mjinga ndiye atakusifu kesho anakufanyia vituko shekhe. Wa ma'rifatu alhaq min akhlaq as-sidq, kuijua haki ni katika akhlaqi za ukweli. Warafiqu salih ibn ammi, rafiki wa ukweli ni ndugu au ni mtoto wa baba yako mkubwa au baba yako mdogo. Sawa. Mara nyingi ukichunguzaga watoto wa baba mkubwa na baba mdogo, mara nyingi wanakuwa na mapenzi, wanasogeleanaga sana kuliko watu wengine. Walhumqu da'u la shifaa lah, upumbavu ni ugonjwa usiokuwa na dawa. Walhulmu khairun, walhilmu khairun wazir, khairu wazir, na upole ni waziri aliyekuwa bora. Yaani shekhe anatuhimiza watu tuwe na upole katika kila kitu. Wadinu azyanul umur, na mtu kuwa na dini ndiyo mambo mazuri zaidi. Wasamaja safaha, wasamaja safaha, na kutukanana tukanana ni upumbavu, ni ujinga. Wasakranu shaitan, na mtu kuingia katika vitu ulevi ulevi, huyu ni shaitani. Maana shaitani anakuja kukuchezea mpaka mtu unashawishika, unaingia katika maasi. Wa kalamuhu hidhyan, na maneno yake pia ni yenye kudanganya watu, kupoteza akili za watu. Washi'ru min as-sihr, na mashairi katika uchawi. Mtu anaweza kukupigia mashairi shekhe ukatoa pesa bila kutegemea. Watahaddudu hujr, na kumwogopesha mtu kunamkimbiza mtu au ni kubaya. Sawa. Yaani kumwogopesha mtu ni kumpiga maneno yaliyokuwa mabaya, mtu anakukimbia shekhe. Washuhu shaqa, na ubakhili wa hali ya juu, uchoyo wa hali ya juu ni tabia mbaya. Washajaatu baqa, ushujaa wenye kudumu. Walhadiyatu min alakhlaqi sariya, kadhalika zawadi ni katika akhlaqi za nafsi, katika akhlaqi nzuri. Wa hiya turithu almahabba, zawadi inaleta mapenzi kwa watu. Watu tupeaneni mazawadi tofauti. Kwa sababu walipatia zawadi ya vitabu hivyo, mapenzi yanazidi shekh. Waman ibtada alma'rufa sara ma'rufahu daina, na yule aliyeanzisha jambo lizuri sara ma'rufuhu daina, basi ule wema wake utakuwa ni deni. Kama hata huyu mwenye ulimfanyia wema hakukulipa, ila ipo siku tu utalipwa kwa njia isiyotegemewa. Wa min alma'ruf ibtida'un min ghairi mas'ala, na katika wema ni wewe kuanza wema kabla haujaombewa. Toa sadaka kabla hawajakuomba, saidia watu kabla hawajakuomba msaada. Wala adatu tabi'atun lazima, ada mazoea ni tabia ambayo inalazimiana na mtu. Kama Yesu sallallahu anasemaga, mazoea hujenga tabia. Fa inna khairan fa khairun wa inna sharran fa sharrun, khairi ni khairi tu, ashari ni shari. Waman halla aqdan ihtamala haqdan, na yule ambaye atakayetatua matatizo basi atabeba chuki za watu.
Ukiwa ni mtu mzuri wa kutatua matatizo ya kila watu, kuna watu watakuchukia. Yule jamaa ajifanyaga mjuaji, yeye ndio alifanya anaweza kusaidia kila kitu, vumilia yote shehe. Wa sharru rijal, na mtu mbaya kabisa, kathiru li'tilal. Yazid i'tilal ngali mgonjwa. Sawa, wa sharru rijal, na mtu mbaya kathiru li'tilal, ni yule mwenye kukaa na mashtaka mashtaka kila wakati. Wa husnu liqa'i yudhhibu bishahna au yudhhabu bishahna. Tabia njema, kukutanana na watu vizuri kunaondolewa kwa magomvi. Kama watu mko na tabia njema, pakiingia magomvi kati yenu, ile tabia njema inatoka kati yenu. Mlikuwa mkikutanana mnafurahiana, vinakwisha. Mnakuwa mkikutanana mnachukiana, mnakasirikiana. Wa dinu kalami min akhlaqi alkiram, na maneno mazuri yenye ulaini ya upole ni katika akhlaqi za watukufu, za waheshimiwa. Ja'alaka Allahu ya bunayya mimman yaqtadi bilhuda. Ewe mwanangu, tuariki kwenye ile usia wa Al-Khattab ibn Mu'alla. Ewe mwanangu, Allah akujalie miongoni mwa wale wenye kufuata uongofu. Wa ya'tamma bittaqa, na wale ambao wanajipamba kwa uchamungu. Wayajtanibu sakhata, na wanajiweka mbali na vitu vya kumkasirikisha Allah. Wayuhibbu ridha, na wanapenda ridha, wenye kumridhisha Allah. Wallahu khalifati alayka walmutawalli liamrika wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Na Allah ndiye ambaye kaniweka mimi kukusimamia na kukutawalia mambo yako, wala haula, na wala hakuna mwenye kuibadilisha hali yoyote, wala kuwa wala mwenye kuibadilisha nguvu yoyote, illa billahi, isipokuwa kwa utashi wake Allah mwenyewe, al-ali al-azim, ambaye aliyekuwa juu tena ambaye aliyekuwa ni mkubwa mtukufu azza wa jalla.
Ya ujungi
Hilo ilikuwa ni darsa letu, la leo. Allah tuwafikishe katika darsa itakalofuatia. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.